Leo tuko kwenye maeneo ya Austria na tumekutanana na msanii ambaye mnamfahamu, wengi wenu mmemwona kwenye movie tofauti tofauti kama vile Kipenda Roho. Leo niko naye hapa na sitaongea sana mengi kumuhusu. Karibu.
Asante. Kwa majina mi naitwa Safi aka wengi wanapenda kuniita Happy kimuvi movie vile, ila ukinitafuta Facebook, Instagram ni Malikia wa Fizi.
Da, umemiliki Fizi.
Yote mkononi kwangu.
Haya, sasa mbona tumeona ukimya umezidi na kuna fununu fununu kwamba una project mpya, sijui unaweza kuelezea zaidi kwa nini umekuwa kimya muda mrefu na project hiyo ni gani na tutarajie nini?
Ya ukimya ambao tunao, naweza nikasema kibinafsi ninao au tunao kwenye grupu letu, kwa sababu mimi sifanyi kazi peke yangu, nafanya kazi na wengine. Ukimya ambao tulikuwa nao ni kwa sababu ya watu wenyewe tu wanaona mazingira ambayo tupo nayo huku Ulaya sio kama maisha ambayo tulikuwa nayo Afrika. Afrika tulikuwa tunatoa vitu kwa uharaka kwa sababu ule muda tunao sana, lakini kwa hapa Ulaya yani muda ni mchache sana kwa sababu una pirika pirika za maisha.
Ndio.
Tunatafuta kwanza ambacho kitaingia tumboni.
Muhimu hiyo nawe.
Nayo mengine yanakuja baadaye.
Yeah.
Filamu ni kitu chetu, ni kipaji chetu, ni kitu ambacho kipo kama kipo ndani ya damu. Ndio maana bado tunagombanisha tu kwa kufanya filamu, tunawatolea watu ambavyo wataona, ambavyo tutawafunza. Lakini kuna kitu ambacho kipo kinakuja.
Yes, tubie kasiri, kitu gani inaitwa nini?
Suni tu hapa mtaona.
Ni movie, ni series, ni jamani.
Hiyo ni surprise kwanza, na hiyo pia yani siwezi
Si wengine wa Mbeya. Yaani surprise hatutaki.
nikawapatia saa hizi eti itaitwa hivi au ajila. Kaeni tu msubirie, kuna filamu ambayo itakuja.
Kwa hiyo tusubiri miezi mingapi?
Sio miezi, ni wiki moja hadi wiki mbili. Yani movie itakuwa imeshakuwa mezani.
Jamani, nafurahi hapa. Na kwa hiyo kwenye hiyo movie mna kuna nani?
Kwenye hii movie hatujashirikisha wachezaji wengi. Wachezaji ni wachache tu. Kuna mimi binafsi hapa na kuna DMFC, kuna Slay Queen wetu ambaye mtamuona nyinyi wenyewe, atakuwa ni surprise kwa sababu sitaki kumtaja saa hizi kwa sababu aje kuwa surprise kwenu nyinyi watazamaji wetu
Jamani. Yeah, jamani, ninasikilika very interesting hiyo.
kabisa.
Haya, kwa hiyo nataka kuambia washabiki wenu nini kuhusu kukaa yenu kimya na hii project ambayo mtatoa hapa ni huu mwezi tu au ni kitu mtakuwa natoa kila mwezi au baada ya miezi fulani au?
No, kuhusu project ambazo tuko nazo yani ni kama mtindo wa tamthilia vile. Itakuwa kama tamthilia. Itakuwa tunatoa baada ya mwezi mmoja tunatoa kipande kimoja, tunatoa kipande cha kwanza kama hivi. Tutaanza na hichi cha kwanza mtakachokiona baada ya wiki mbili au wiki moja mtaona hichi kipande cha kwanza, itakuwa kama ni part 1, alafu mtaona part 2 itafuatia baada ya mwezi. Tunaweka nyingine, yani tutakuwa tunaenda mwezi mwezi mwezi, tukiwa na ule muda zaidi itakuwa kama wiki mbili, baada ya wiki mbili mnaona kipande cha pili, baada ya wiki mbili mnaona kipande kingine, ni kama tamthilia vile.
Yeah. Yeah. Haya, asante kwa muda wako na wandugu wamewambia hapa kwamba kutakuwa project mpya after 2 weeks or 1 month, after wiki mbili au mwezi. Kwa hiyo nendeni kwenye account ya TOOFINE Pro, mka subscribe na kulike na kushare.